Mke wangu, chakula iko wapi wewe? Naleta pesa lakini chakula unipiki. Pesa nikileta unapeleka wapi? Chakula iko wapi? Takuua leo wewe. Chakula iko wapi? Mwanamke mpumbavu kabisa. Ili kutoa kwenu nikakuleta kufanya nini kama huwezi nipikia?
Mungu wangu. Sasa nimefukuzwa shuleni. Sina pa kwenda. Nyumbani kwenyewe hakukaliki. Baba ndio ashakuwa mlevi kabisa. Mungu, mbona mimi niyapitia haya yote? Nashindwa. Nashindwa nifanye nini? Mbona ni mimi tu ndo nayapitia haya?
Vipi kaka?
Fresh tu, niambie.
Kwa hii hali unayo mambo yako sawa.
Sema kweli nayapitia mengi bro.
Naelewa. Ila ni kweli kitu rafiki yangu. Nitakuwa na wewe, nitakuwa nakuja na kujulia hali.
Basi sawa.
Tumwamini Mungu, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Sawa, acha mimi niondoke.
Sawa, pia mimi nilikuwa naondoka, tunaweza ondoka wote.
Tunaweza ondoka.
Vipi jirani? Kipi kinaendelea?
Mimi nimesikia sauti nikiwa nyumbani, na hii sauti sijasikia sasa hivi hadi usiku. Kuna shida gani huko?
Huyo atakuwa amepigwa na baba.
Magombano nini shida?
Wewe jirani, wewe acha tu.
Ina maana bado hamjaimaliza mizozo za nyumbani? Hmm? Sikia nikwambie, we navyokutazama hivi, we kijana mzuri, una bidii sana, lakini chunga sana, angalia vile babako anavyoendeleza hii nyumba. Kuwa mtu wa maana, unasikia?
Sawa jirani.
Alafu ukifanya kazi kumbuka sana kumweka mamako vizuri. Mwanzo ukicheza, huyu mama atakuja kuacha wewe, utakuja kumpoteza mama. Alafu jitahidi mwanangu, unaona, changamka kazini pale, weka mambo yako vizuri, kisha usije ukawa kama babako. Mwanzo babako sasa hivi tunavyoongea, babako ni baba ovyo kabisa, wasikia?
Sawa jirani, nimekusikia.
Shikilia hapo, alafu kitokea shida unaniambia.
Ah, shukrani.
Sawa.
Mama,
Ndio mwanangu.
nakuomba mara moja.
Mwanangu.
Nilikuwa naenda kutafuta kibarua. Kwa hiyo kuna miela kidogo hapo nilikuwa nataka kukuachia. Ununue chakula ili nikija nipate chakula kiko tayari. Mimi naenda kutafuta kibarua. Lakini umchunge baba huyo, asije akakuumiza. Nakupenda sana mamangu.
Nimesikia mwanao amekuachia. Leta hela bana, mbona mimi hajanipea? Lazima nikunywe. Mbona mkule na mimi sikunywi?
Mbona ukawa hivyo mume wangu?
Lazima nikunywe.
Hatuna chakula.
Lazima nikunywe. Usiniongeleshe wewe.
Sasa chakula nini? Hatuna chakula mume wangu, usiwe hivyo.
Ex Mara Music on the track.
Vipi kaka?
Ah, fresh tu.
Uko poa?
Uko poa?
Pia mimi niko poa bwana.
Ehe.
Mbona unaonekana ukiwa na mawazo mwana?
Hey, mwanangu, usikii leo nimerauka asubuhi na mapema nimeenda kutafuta kibarua lakini sijapata.
Shida ni nini?
Shida kibarua, kazi sijapata.
Kazi tu. Mwanangu usikuwe na shaka.
Aha.
Kuna mahali nafanya kazi, naweza kutafutia kazi hapo. Naweza tuende tukatafute niangalie kama kuna nafasi yako.
Kweli?
Yeah.
Ah, tunaweza enda basi.
Tunaweza enda mwanangu.
Ah, vipi kaka?
Fresh kabisa.
Ehe.
Eh.
Hali vipi?
Fresh tu, mimi nipo napambana.
Hata mimi nangu nipo tu ndio nimetoka shule.
Aha, vipi aliyeko yuko chuo?
Hamna tatizo.
Mm.
Kung'ang'ana tu kujitahidi.
Mhm.
Eh,
Eh, mimi nipo napambana, si unajua maisha ya mtaani.
najua hali.
Eh,
Ila tu tumwamini Mungu. Ipo siku mambo yatakaa sawa.
sawa. Wewe soma tu niandike bwana. Si unaona sasa masomo imeshanishinda.
Acha nijitahidi nikuje kukuajiri.
Sawa, haina noma.
Sawa.
Mimi nipo tu napambana, wasalimia wengine.
Nitawasalimia rafiki yangu.
Nawamisi sana, ni venye tu ni karo imepotea. Si unaona baba yangu hivyo.
Naelewa.
Ah, wazi.
Sawa basi, siku nyingine.
Babu tuana.
Haya.
Mama,
Ndio mwanangu.
mimi naondoka nikatafute kibarua. Unajua hatujala leo.
Najua mwanangu.
Sasa nikatafute kibarua, angalau tukule usiku. Sasa
Sawa mwanangu, jitahidi.
baki salama. Ila umwangalie baba.
Sawa mwanangu, jitunze.
Samahani, nina mazungumzo nawe kidogo kama hutojali.
Bila samahani.
Songea pembeni. Bidhii Mima, ushije nakonga msichana mrembo sana. Will you mind if I be your fiancé?
Oh, thank you. But I'm not interested.
You are not interested?
Yes.
Why are you not interested?
You're not my type.
I'm not your type.
Yes.
Is that your father's company that's giving you guts to have power over me?
Excuse me, my father's company that is feeding you.
Excuse.
You don't even ashamed of yourself.
Look at me. I'm not ashamed. Look at me. What do you think in my life I can't afford?
Excuse me? My father's money is the one giving you all of this. And you have the guts to talk to me like that.
Look at your nails.
What about
They are not done.
so what?
On your account number. Kindly check on that. Waiting for your feedback soon. See you later.
Usiniambie umepigwa tena. Hey. Nashinda kukuambia wachane na huyo mwanaume, hata usikiangi. Huyo mwanaume hakupendi, anapenda pombe. Unakaa hapo hadi ukufe. Ngoja tu ukufe, tutakuja kwa matanga yako. Hebu angalia manguo, hata haubadilishi nguo ni ile ile asubuhi hadi usiku. Si utoke hapo, nitakwambia hadi saa ngapi, mara ngapi. Si utoke hapo eh? Huyo mwanaume hakupendi, anapenda pombe for sure. Hata hakukuoa, alioa pombe. Umaskini imejaa hivi. Toka huku nje, utapatana na mwanaume mwingine akuweke maisha yenye unataka. Nguo sasa ubadilishe, uvalie vizuri kama wale wanawake wengine. Toka hapo haki tafadhali, na sitakwambia tena sasa. Acha mimi niende shughuli zangu.
Samahani kaka.
Bila samani.
Mambo lakini.
Poa tu.
Nilikuwa naomba nizungumze nawe kidogo.
Anaambie
Tunaweza tukawa marafiki.
marafiki. Urafiki aina gani?
Urafiki lakini
Rafiki. Okay, kama ni marafiki tu, it's okay. Kuna lingine la kusema hata hiyo?
hamna.
It's okay, sawa.
Haya.
Mume wangu atakuwa ako wapi? Hajalala nyumbani, hajakuja tangu jana alipoondoka. Acha nikamtafute.
Nisaidia na unga kidogo angalau nipikie mume wangu.
Jameni, unga tena? Ni mara ngapi nimekusaidia lakini? Hebu wewe sema. Si saizi mwaka miaka imepita, kila siku unga, kila siku sijui hela.
Najua.
Ina maana sasa unataka tufanyaje? Kila hata wewe huwezi ukaona tu vile hata mimi mwanadamu bana. Unga, unga. Kesho leo, kesho leo. Tutaishi hivyo kweli?
Kidogo tu jirani.
Mbona hivi usije ukajipanga lakini? Maisha gani haya unaishi? Si heri basi ukachukua mtu kama mimi angalau unaona kila kitu kiko, mapikipiki ndio hizi hapa na napanga kuuza, Pesa ziko hapa yaani. Lakini mimi nina uchungu. Wakati kila siku nakusaidia lakini sio ni faida za kwako kwangu. Iko.
Unataka tufanye nini basi?
Wajua, wacha nikwambie. Maisha ya siku hizi ni nipe nikupe. Unaona? So haifai tu kila siku mimi nakupa nakupa nakupa. Wewe unanipa nini? Haya, tuanze. Kutoka mwaka uliopita nimekupa unga mara ngapi?
Mara mingi.
Wewe umenipa nini? Umenipa nini? Si unaona hamna? Mimi mwanadamu nachoka. Nachoka kabisa. Kwa hivyo kama utahitaji msaada wangu leo, lazima pia wewe urudishe mkono. Unaona?
Unamaanisha aje?
We mtoto wa kike bana. Wajua haya ni mambo ya kufikiria tu. Kwani mimi mwanaume, wewe mwanamke, shughuli gani ingine mimi natafuta? Sikia, wacha kujifanya kwamba hujui. Si mimi mwanaume, si wewe mwanamke. Tuingie kwa nyumba tumalizane, nikusaidie, ila usimwambie mtu. Mimi siwezi nikasema, itabaki kuwa siri yangu na wewe.
Lakini jirani, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini? Si msaada unahitaji? Unataka msaada kutoka kwangu? Njoo tuende.
Mi siwezi.
Kitu dakika moja hivi.
Siwezi.
Dakika moja hata nitakupa hela nyingi. Sikia, unaona? Ona, sikia hii. Unaona tukiingia na kubadilishia maisha hadi mmeo atashindwa. Siku hizi wewe unaishi maisha aina gani? Twende. Dakika moja tu. Sasa unaona? We kaa basi.
X Mara Music on the track.
Rafiki yangu, ni wewe? Hehe. Umechapwa. Nilikuambia lakini haukusikia. Nilikwambia achana na huyu mume wako, haukusikia, lakini ukaniona nikiwa mjinga. Mimi hakuna venye naweza kusaidia. Saa hii umenona uso juu ya kupigwa. Ona. Lakini haukusikia. Nitakusaidia aje? Hehe. Acha mimi nijitoe, sina cha kukusaidia.
Sasa kakangu, kusema kweli nimeshukuru sana, umenionyesha kibarua chenye sikuwa natarajia kama naweza nikakipata. Nimeshukuru sana kweli.
Kaka, usikuwa na shaka.
Mm.
Usikuwa na kashida, hiyo inakuanga kazi. Kazi ni kazi bwana.
Ah, nimeshukuru sana. Kusema kweli sikuwa najua kama nitapata kitu leo.
Mm.
Leo lazima tutakula nikiwa na mama.
Ah. Lakini kitu ya maana by the way nilikwambia kutoka asubuhi nilikwambia kitu moja tu.
Mhm. Mhm. Mm.
Ile maneno ya yule binti.
Ah, tana huyo bindi kabisa mwanangu.
Ile maneno ya yule binti mwanangu, bado huyo binti mwanangu anakupara kwa kweli.
Mm. Wewe tufanyaje?
Naosha kumkataa.
Kesho turaukie wera, sawa?
Aha.
So miacha niingie zangu, alafu wewe uwai zako, si sawa?
Lakini unanikarisha bana.
Tena.
Vipi kaka?
Fresh tunaambia.
Hivi hata afadhali hivyo nilivyokukuta, maana nilikutafuta, singegojea kulala bila kuona usiku wa leo, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Yaani wewe ni kama kukosa wewe ni kama kukosa kiungo muhimu kwenye chakula kama chumvi.
Yaani unamaanisha nini?
Najaribu kumaanisha kwamba na nakupenda.
Kusema kweli Bindi, hicho unachokitaka sidhani kama kinawezekana kwa muda huu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi mwenyewe kijana mwenyewe maskini, mimi mwenyewe msela tu, makoto zero, sina mbele wala nyuma. Alafu mwisho wa siku wewe ni mtoto wa kike unatakiwa upendeze. Kwa hiyo najua inaumiza, lakini samahani sana kwa hilo. Haitawezekana. Tafadhali. Samahani. Bindi wa watu nimemkataa peupe, kisa kukosa maisha mema. Mbona mimi lakini? Bindi mwenyewe nampenda, pia yeye najua ananipenda. Hivi wewe unachukuliaje wewe?
We vipi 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 wewe, wacha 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 wacha.
Unachukuliaje wewe? Kwa nini unampiga mama?
Wewe ngoja ngoja, ishi hapo ishi hapo ishi hapo.
Kwa nini? Kwa nini unampiga mama?
Ah, kaa hapo wewe, shida iko wapi wewe?
Wewe kijana, hapa ni kwangu.
Wewe unachukuliaje wewe?
Hapa ni kwangu.
We tulieni tulieni, boma ijengwe hivi, boma ijengwe hivi.
Na kutoka leo wewe si kijana wangu. Nyamaza wewe, hapa ni kwangu.
Ona sasa mama analia.
Nakwambia hapa ni kwangu.
Mama amekufanyia nini?
Hapa ni kwangu. Wewe si mtoto wangu tena wewe.
Jirani, acha nimfunze huyu.
Wacha wacha, wewe haifai haifai, wewe kijana.
Kutoka leo.
We baba, subiri subiria hapo,
Kutoka leo wewe si kijana wangu.
sikiza sikiza, nikwambie, utabeba laana bana, huyu babako.
Na nisiwahi kuona kwangu tena wewe.
Wacha wacha haya mambo uweke vizuri, weka mambo vizuri.
Jirani, sasa ona. Mama anapigwa.
Chukua vitu zako enda kabisa.
Acha pesa.
Nisiwahi kuona kwangu tena wewe.
Sasa ona hii nini bana,
Hatukuli chakula, anaacha pesa.
Nisiwahi kuona kwangu tena. Wewe si mtoto wangu tena. Toka hapa uende kabisa. Wewe si kijana wangu tena.
Sawa, naondoka.
Usiitanishwe na jina yangu.
Sawa.
hapa kuna shida,
Mama, mama, nitakuja.
Enda kabisa. Nisiwahi kuona kwangu tena wewe.
maneno yaendi vizuri.
Hiyo kijana yako nisiwahi muona hapa tena. Ikuwe mara yake ya kwanza na ya mwisho kuja kwa hii boma tena.
Hapo niko poa. Unaonekana ukiwa na mawazo mwanangu.
Mwanangu, acha tu nikuelezee.
Mm. Nielezee kutoka mwanangu.
Ilikuwa hivi.
Mm.
Mimi naomba nikuache nikatafute kazi, maana maisha yangu ishasambaratika kabisa.
Wewe sawa kaka, enda katafuta kazi.
Samahani kaka, mbona unaonekana una mawazo? Shida iko wapi?
Dada, mawazo iko. Unaona yule rafiki yangu huko?
Mawazo gani?
Ashafukuzwa nyumbani na babake.
Jamani,
Ashafukuzwa. Sasa hii anarandaranda huku, hana kazi, hana chochote.
unaweza kunielezea kipi kilichotokea haswa?
Si ila mimi si ni ile nini, si hapa na hapa huko nyumbani kwao. Sasa sijui tunaweza mfanyia nini? Tumtafutie kazi na aishi maisha tu ya kawaida.
Tulia. Kuna kazi ambayo kabisa naweza nikawapa,
Aha.
ile inahitaji mafunzo ya kimsingi, lakini naona mtaweza.
Lazima tuweze, lazima, lazima.
Haya, tutakutana kwenye kampuni, mtapata kazi kule
Saa ngapi?
kesho asubuhi na mapema.
Hey Mima, I'm good.
Hey, how are you?
Za wapi sasa?
Ndo nimetoka kazini naelekea nyumbani, lakini hata afadhali hivyo nilivyokukuta.
Kuna yepi mapya?
Kuna vijana wawili ambao unahitaji waajiriwe pale kazini.
Mbona ghafla hivyo? Vijana wepi hao?
Ni mimi nimesema au ni wewe umeniambia?
Okay. And why couldn't you have conducted an interview and get the best candidate for that spot?
Haina haja ya interview yoyote. Au vijana wako qualified kuingia kazini. Ghafla.
Leave alone that. The last time we met, you were not on good terms.
There you go again. I remember.
I'm sorry for that.
No problem.
Can I get the answer to my question that I gave you?
What question?
The question that I gave you
About what?
about I being your fiancé.
How? Excuse me, you still dreaming?
I'm dreaming.
Yes, you're dreaming. I can't be your fiancé.
Please, Mima, I love you, Mima.
Excuse me, you're shouting at me.
Yes, because you have to understand that I love you.
I don't love you.
Please, Mima.
I don't.
I love you, Mima.
I will never love you.
Please, please, Mima.
X Mara Music on the track.
Sasa mwanangu, unajua maisha yetu sasa hivi tushapata kazi, kila kitu sasa tuko nayo, tunaishi maisha mazuri. Unaona hata mimi naishi huku.
Ndio mwenyewe unajua yule binti wa kutafutia kazi.
Yule binti yule
Yule binti yule ulikuwa na mkataa yule.
guy,
Kwa kampuni tena ya babake.
kweli
Ya.
inabidi sasa hivi tukamtafute. Unajua mali yako?
Dada, twende tunaweza enda kumtafuta.
Unajua mali yako?
Najua.
Najua nilikukosea, ndio maana nimekuja kukutafuta nikuombe msamaha. Samahani, naomba unisamehe tafadhali.
Hamna shida. Nilikuelewa ile siku kwamba ni majukumu ya pale nyumbani na tatizo zilikuwa zinakusumbua. Hamna shida.
Samahani, naomba unisamehe sana.
Hamna shida.
Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Naam.
Mimi nakupenda sana
Nakupenda pia.
kweli.
Sasa kaka, kama unavyoona saa hii maisha yangu ishakuwa poa, nimependana na binti.
Naona ndio. Naona.
Kwa hiyo naona sio mbaya nikalete pia wazazi wangu, mama na baba, sio kuenjoy pesa yangu, ingawa walinitupa, ni vyema nikawaleta nikaishi nao maisha mema kama mimi mwenyewe ninavyoishi.
Yes. Uangalie kama babako atakusamehe.
Haina shida, mimi hadi nishamsamehe nikasahau yoyote aliyonifanyia.
Kwa itabidi wewe waende pia wao waishi maisha mazuri, maisha mema, kana waishi maisha mema wakiwa na mwanao.
Ehe. Wazi.
Ah, basi.
Sawa, siwache mimi niingie kwa nyumba.
Ah, basi basi.
Nimeacha binti huko ndani hata.
Karibu. Karibu ndani.
Huku ndio kwangu, karibuni.
Shikamoo mama.
Karibuni baba.
Shikamoo baba.
Jisikieni nyumbani kabisa.
Karibu mkae.
Tunaweza kaa chini. Karibuni.
Asante.
Jisikieni nyumbani kabisa. Huku ndo kwangu.
Kijana wangu, naomba msamaha. Hii kwa kupenda kwangu ilikuwa kusambaratisha familia.
Sawa sawa baba, nishakuelewa na nishakusamehe kitambo sana baba yangu.
Hata mwili yangu imedhoofika juu ya pombe, siku hizi niliacha pombe, naomba tu nisamehe.
Naelewa baba, nimeelezewa kila kitu.
Tukae tukae na tujenge pamoja.
Sawa, ila naomba unisamehe. Pia mimi najua nilikukosea kama mwanao. Naomba unisamehe baba. Sasa tunaweza kaa kama familia. Mama,
Ndio mwanangu.
au maisha yamekupelekaje?
Yapo tu.
Sasa yule pale ni bibi yangu. Bibi yangu kipenzi.
Ah, ushapata mjumba.
Nampenda. Pia ananipenda.
Jamani, msichana wenyewe mrembo.
Halafu kuna mfuko nimekuja nayo.
Asante.
Unaona hii mfuko? Kuna vitu vyenu hapa ndani. Nguo zenu, nguo za baba. Nataka sasa mwende mbadilishe. Tutakuwa sasa tunaishi hapa toka leo. Hapa kuna vyumba vingi sana sana. Hamwezi maliza. Ni sawa?
Nashukuru sana mwanangu.
So jisikieni mko nyumbani. Naomba tusameheane. Chenye kilitokea nyuma kilipita na nilielewa kila kitu. Ila baba, naomba usirudie tena kunywa pombe.
Pombe nimeacha. Sasa tukae kama familia na tujenge familia.
Sawa, usimsikia mama?
Nafurahia sasa tuko familia moja.
Kabisa.
Msichana wangu, mtunze mtoto wangu.
Hamna shida, usijali kwa hilo.
Sasa kijana wangu, nataka nikwambie kitu moja.
Ndio baba.
Mimi mwenyewe nilisambaratisha familia yangu kwa sababu ya pombe. Sasa nakusihi na nakuomba tu, usiwahi tumia pombe. Pombe ni mbaya. Ingekuwa pombe, singesambaratisha familia yangu na singekaa maisha yenye niko nao. Sasa niko na maradhi, mwili yangu imedhoofika. So nakuomba sana tu usitumie pombe. Pombe ni mbaya.
Kweli.
Hata mimi mwenyewe saa hii nishailaani, nikiona mtu anaikunywa naonea tu huruma.
Nimefurahi kusikia hivyo baba.
Nimesoma mengi na siwezi toa hiyo ndio.
Sawa, nimekusikia baba. Sawa.